Baada ya muda na kwa kuangalia kauli zao na matendo yao, tumejiridhisha pasipo na shaka kwamba Chama cha Mapinduzi hakiitaki katiba mpya. Chama cha Mapinduzi hakihitaji tume huru ya uchaguzi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinatambua kwa katiba mpya iliyo ya haki na huru, kwa tume ya uchaguzi iliyo ya uwazi, ya haki na ya uhuru, kesho asubuhi hawako madarakani. Hilo wanajua. Na hapo ndiko kwenye mkwamo mkubwa tunaopata. Huo ni ukweli ambao lazima ndugu zangu wa Chadema tuishi nao. Mimi nachoweza kuambia kama mwenyekiti, rais hakutekeleza sehemu yake ya kazi, na kuanzia mwezi wa Juni mwaka huu hatujafanya kikao chochote cha maridhiano. Kwa kifupi, maridhiano yalisimama wakati ule. Sasa ndugu zangu, CCM dhamira hiyo hawana. Natambua mbali ya maridhiano ya Chadema na CCM katika kuitafuta mkwamo kukwamua katiba mpya, zimekuwepo juhudi nyingine kupitia umoja wa vyama vyenye wabunge inaitwa TCD, Tanzania Center for Democracy. Ule mchakato na makongamano makubwa yaliyofanyika majuzi na mapendekezo kupelekwa CCM na serikali yake, japo walikuwa sehemu ya maazimio ya TCD, hawayataki. Sasa sisi tunapaswa kujiuliza, baraza la vyama limeshindwa, TCD wameshindwa, maridhiano ya Chadema na CCM wameshindwa, na hawa wanashiriki vikao, hawakimbii vikao, wanashiriki vikao. Mwisho wa siku tumewabana kila kona, wanaanza kutafuta visingizio. Elimu, elimu. Leo tunazungumza elimu ya katiba kwa Watanzania hawa ambao kwa miaka 30 wanadai katiba. Unaona ni kitu ambacho ni utoto wa kupoteza muda. Kunaanza kutokeza kauli nyingine vile vile kwamba mchakato wa katiba sio wa wanasiasa pekee, kuna wadau wengine nje ya siasa. Upende usipende, kokote duniani, mchakato wa katiba kwenye taifa lolote ni political process. Huwezi ukasema upatikanaji wa katiba mpya ni swala la taasisi za dini. Taasisi za dini ziko kwenye vyama vya siasa. Uongo jamani? Taasisi za kijamii ziko kwenye vyama vya siasa. Nimeona na bango moja la wazee limeandikwa, rais anasema kwamba mchakato wa katiba sio jambo la vyama vya siasa, ni jambo la wananchi. Hawa wananchi wana uwakilishi wao kupitia vyama vya siasa ambavyo ndio taasisi zimesajiliwa kisheria na kikatiba kwa nchi yetu. Sisi kama Chadema tuko hapa kwa sababu huko nje tuna mamilioni ya wananchi wanaotusikiliza. Kwa hiyo rais akitoa excuse kwamba huu mchakato ni wananchi, atambue Chadema na vyama vingine vya siasa ni wawakilishi halali wa wananchi hao. Hauwezi kukusanya wananchi milioni 60 wa Tanzania kila mmoja akatoa mawazo yake. Watatoa mawazo kupitia taasisi halali za kisheria, za kikatiba na za kimamlaka kufikisha hoja. Ndio sababu tunakuwa tuna vyama vya siasa. Kwa hiyo ndugu zangu, tutaongeza nguvu kitaifa na kimataifa, hatutakoma. Na wala niwaambie kitu kimoja, niwakumbushe mzee Mandela aliandika kitabu. Kitabu alichokiandika Mandela kiliitwa, title yake Long Walk to Freedom, yaani safari ndefu ya kutafuta uhuru. Hii kazi tumeifanya miaka 30. Hatupaswi kukata tamaa. Tunapaswa kila wakati kubadilisha mbinu, kuongeza nguvu ili kuhakikisha azma yetu inapatikana. Na nimwambie Mama Samia Suluhu Hassan atambue urais wake ni dhamana ya katiba ya nchi. Anapoipuuza kwa sababu anataka kulinda chama chake, anataka kulinda urais wake, anataka kulinda wenzake katika huo mfumo ambao umewanyima uhuru wa Tanzania milioni zaidi ya 60, kuna siku atalipa hiyo gharama. Nimesema na narudia, Ili tuwe na sauti kama chama kikuu cha upinzani, lazima tujitafakari. Ni kwa nini pamoja na ukuu wetu bado CCM inaona kwamba inaweza ikacheza na Chadema? Tunapaswa kujiuliza swali hilo, na msiniulize Mbowe, kila mwanachadema na kila kiongozi wa chama hiki kokote aliko ajitafakari.